Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatu. Mwanamichezo, karibu sana popote pale ulipo. Leo na jambo zuri la kukujuza wewe mfuatiliaji wa Mpenja TV na mdau wa michezo. Waswahili wanasema awali ni awali, hakuna awali mbovu. Usisahau pia kwenye maisha ya kila siku hakuna kitu kinazidi uzoefu kwenye kazi zetu ambazo zinafanya za kutafuta riziki kila iitwapo leo. Uzoefu ni kitu pekee na cha muhimu sana kupata kwenye kile ambacho unakifanya cha kila siku. Kwa sasa Tanzania kubwa ambalo linashika vichwa vya habari vya mitandao mbalimbali hasa kwenye masuala ya kimichezo ni michezo inayochezwa hii weekend inayokuja hapo. Simba kunako ligi ya mabingwa akipiga dhidi ya Horoya kwenye dimba la Benjamin Mkapa, huku Mwananchi akiwakilisha Tanzania kunako michuano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Union Sportive Monastir kutoka pale kwenye taifa la Tunisia. Huwa tunawatumia wachezaji wa zamani kutupa maoni yao kwenye kile ambacho anakiona kwa sasa na kutuelimisha namna gani wao walikuwa bora kipindi ambacho mpira haujabadilika na kuwa wa kisasa kama huu ambao tunautizama wakati huu. Leo nazungumza na Boniface Pawasa, mmoja wa wachezaji waliocheza kwa mafanikio sana kwa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Beach Soccer. Anipe maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Anawaona hawa wawili robo finali, nini ambacho anakiona mbeleni kwenye timu hizi mbili kunako michuano ya kimataifa. Pasina kusahau swala la mipira ya juu ambayo limekuwa ugonjwa kwa mabeki wa Tanzania, atatuambia hapo alikuwaje bora kipindi hicho na sasa wafanye nini. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Olive Trend nyuma ya kamera na kupa picha angavu. Tunapewa dhamini mnono na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, pasina kuwasahau pia Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi vyenye uhakika usiokuwa na longolongo yoyote ile. Tuko pia na Silent Ocean, hawa ni wataalamu wa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, wanaitwa Simba wa Bahari. Mwanamichezo, usiniache mpaka tafika tamati. Karibu mwalimu, habari yako?
Salama salama, mzima kabisa.
Mzima? Imechukua kitambo sana kupatana mpaka leo, alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, uzima upo?
Ndio. Upo kabisa.
Sawa mwalimu, tupo kwenye eneo la mpira wa miguu, kwenye familia ya mpira wa miguu, upo kwa muda mrefu, uzoefu wako ni mkubwa kweli kweli. Lengo la kutafuta leo, nataka tufahamu kiundani ama nipate maoni yako kiundani kuelekea michuano ya kimataifa ambayo mechi zinachezwa hivi weekend na inayokuja. Simba anacheza Jumamosi, Young Africans anacheza Jumapili kwenye kombe la shirikisho Afrika. Unazitazama hizi timu mbili mwalimu, ukiangalia kiwango chao cha hivi karibuni, unawaona Simba na Yanga hatua ya robo finali, ikimaanisha kwamba michezo ya weekend hii wanaweza kupata alama tatu muhimu.
Mimi bila kupepesa niseme ninaiona Simba na Yanga kwenye hatua ya robo fainali, lakini kuiona ni jambo jingine na utekelezaji ni jambo jingine. Kwa muktadha kabisa niseme kwamba mashindano haya yana mahesabu makali sana, lakini mashindano haya yanayo thamani kubwa ambayo wenzetu wa West wameshaanza kunufaika nayo miaka mingi, miaka ya 90 wameanza kunufaika kwa maana ya kuuza wachezaji Europe na vilabu vya Ulaya na wao kujipatia fedha kupitia mashindano haya haya. Na nje na hayo ni kwamba wamekuwa na malengo, vision, yani vision imekuwa kwa sababu nikwambia usione timu kama Al Ahly pamoja na kuyumbayumba kwake kote, lakini unaweza ukashangaa ukawaona kwenye robo finali. Hii yote ni kwa sababu tayari wameshaonja asali ya ubora wa haya mashindano. Kuwepo kwenye sehemu ya juu kama kuchukua ubingwa kwenye either Champions League au Confederation Cup unakupa nafasi au inakumotivate. Kama ulikuwa una budget, let's say budget za Simba na Yanga minimum au maximum kwa Tanzania kwa per year is almost like maybe 5B. Ukiangalia salary staff, kuendeshaji wa timu, kuweka timu kambini, inakwenda kwenye 5B, 5.8. Sana sana timu inaweza kuwa imetumia hela nyingi ni bilioni 5.8, something like that. While kama unapiga mahesabu mazuri, ukianza kuangalia on this group stage, ukimaliza nafasi ya tatu kuna some allowance of money. Ukitoka hapo unaenda ukiingia kwenye robo finali kuna pesa, ukiingia nusu finali kuna pesa, ukiingia finali kuna pesa. So wenzetu wamekuwa wakiviendesha hivi vilabu kwa kuweza kupambana kufika kwenye hizi hatua za juu, kwa maana wanajua wanapata return ambayo inawawezesha wao kuweza kuendesha hizi timu. So far mimi niseme hili ni moja ya faida ambayo vilabu vyetu kama itatumia vizuri nafasi za hizi Jumamosi na Jumapili, which means kwamba vitakuwa kwa asilimia kubwa zaidi vimepunguza budget ya ile kitu ambacho walikuwa wanakitoa wao mfukoni viongozi au kwa kutegemea labda uwekezaji wa baadhi ya makampuni. So uwekezaji huu utaongezeka maradufu, na kuongezeka kwa uwekezaji kupitia pesa hizi ambazo vilabu vyetu vimeweza kupata nafasi kuliwakilisha taifa, lakini pia kuweza kwenda.
Kusonga mbele kufikia hatua hiyo za nusu finali mpaka finali, inakuwa inaipa advantage ya weza timu kuweza kujijenga zaidi na kuimarika zaidi, kwa maana ya kuweza kununua wachezaji, kuweza kuboresha timu, lakini ili kuongeza facilities ambayo inaweza ikafanya namna moja nyingi timu ikawa inashawishi wachezaji wa nchi mbalimbali kuweza kuvutiwa au wachezaji wazuri wote kuweza kukimbilia timu hiyo, na kwa sababu wanajua wakifika pale watapata maisha mazuri, facilitation zipo vizuri, na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini mimi kwangu technical nikizungumza kiufundi, hizi timu mbili ziko tofauti. Timu mbili ziko tofauti kwa maana ya makombe, pia mashindano ni tofauti. Tukianza na Simba, ukiniambia mechi ngumu zaidi kwenye mashindano haya ya Simba, watu wengi watazungumza, watasema mechi ya Raja, lakini mimi kwangu ni mechi ya Jumamosi. Kwa sababu gani? Mechi ya Jumamosi ndio inayotoa dira ya Simba wapi inakwenda, Simba wapi inaelekea, Simba wapi imeishia. So ni mechi ambayo ukiangalia statistics katika group stage, mahesabu ya haraka haraka, wastani wa pointi 9 zinakufanya uwepo miongoni mwa zile timu mbili ambazo zimequalify hatua ya robo finali. So far, I mean, Simba kwa kukusanyia hizi pointi 9 ambazo inakwenda kucheza kesho kutwa, ikipata pointi 3 hizi za Jumamosi, which means kwamba Simba itakuwa ina pointi 9, kitu ambacho sio Horoya wala sio Viper ambaye anaweza kufikia, hata kama Horoya ataenda akamfunga Viper 80-0. As long as Simba kashinda 1-0 kapata pointi 3, mahesabu yanatupa kwamba Simba atakuwa na statistics ya goli point 9 na Horoya ana pointi zake 4 alizokuwa nazo sasa hivi. Akishinda mechi na Viper anakuwa na pointi 7, kitu ambacho kinamfanya hawezi kuruka kwenda kumpita Simba. So far mimi niseme ni mechi ngumu kwangu kwenye mashindano haya ni mechi hii ya Simba versus Horoya, lakini ni mechi ambayo naiona kiufundi ina ugumu, sio mechi rahisi kama watu wanavyofikiria. Ugumu wake unakuja ukianza kuangalia individual mchezaji mmoja mmoja wa Horoya na Simba, utaweza kuangalia tukianza kuangalia footwork yao, unaweza kuangalia hawa wachezaji wa Simba wana footwork nzuri zaidi kuliko maybe wachezaji wa Horoya, lakini Horoya wamejua weakness ya Simba. Na ukiangalia mechi ya kwanza, ukifanya game analysis ya kwanza, unaangalia Horoya amechukua advantage ya vimo vyao. Ukiangalia wachezaji wa Horoya wana vimo vizuri kuliko wachezaji wa Simba. Na mimi ni shauri yangu kubwa au wasiwasi wangu mkubwa, tahadhari kubwa ni kwamba wachezaji wa Simba timu ya Simba haijakuwa bora zaidi kwenye kuweza kudefense, especially mipira ya set pieces, mipira iliyokufa nje ya eneo la 18 au corner. So far ni tahadhari kubwa ambao wanatakiwa wachukue, special defense line ya Simba kuweza kuwa makini zaidi au kucheza kwa umakini zaidi, kuweza kutoruhusu kufanya foul nje ya 18 yao au la kuweza kuwakaribisha Horoya wakawa wanaingia kwenye eneo lao mara kwa mara. Mimi kwangu ukiniambia ni aina gani ya staili ya kwenda kucheza na Horoya, nitakwambia sisi coaches kuna vitu tuna believe. So mimi kwangu the best way to play with Horoya, and nitasema the best way to defend is attacking. So nahitaji kuitengenezea Horoya matatizo kila wakati, which means kwamba nahitaji kuwashambulia Horoya kila wakati, nisiwape nafasi ya kuweza kupanga mipango mikakati yao ya kuja mimi kunivamia. So no way out zaidi ya Simba kuweza kuhakikisha kwanza inakuwa nakaa na mpira kwa muda mrefu, kuwanyima Horoya kuweza kupata ule mpira, lakini pili kujaribu kuwa kuna washambulia mara kwa mara, kwa maana ya kuwarudisha kwenye eneo lao na kuto kuwaruhusu kucheza kwenye eneo letu. Hii italeta faida sana kwao Simba, na na uhakika the way tutavyokuwa tunawashambulia, naamini kabisa wata create problems, tutatengeneza matatizo kwenye timu na tutatengeneza chances, na uhakika kabisa tutaweza kuwa wao Simba watakuwa na faida kubwa ya kuweza kupata matokeo kuliko Horoya.
Mwalimu, umegusia eneo uzuri sana kuhusu mipira iliyokufa. Ni tatizo sana kwa wachezaji wa Kitanzania, hususan wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ulinzi. Kipindi ambacho huko uwanjani kwa walio kushuhudia Boniface Pawasa, ulikuwa na uwezo mzuri sana wa kwenda juu na kuwin mipira ya kichwa. Ili hali kimo chako sio kirefu sana. Mimi na tunalingana. Si ndio? Mimi tunalingana. Ulikuwa unafanya nini ama ni tekniki gani zitakuwa zitumike kwa ajili ya kuwin mipira ya juu? Mfano wachezaji ambao wanazungumzwa sana ni Dickson Job ambaye anawatumikia Young Africans na wengine wote. Nini kifanyike hapa technically kwa wachezaji?
Cha kwanza ni training. Ni training, lakini training inakuja na vitu vingi. Training inakuja inaangalia, unaangalia weight yako, uzito wako, kwa maana there is a two types niseme, au kuna aina mbili ya kuweza kufanya kucheza mipira ya vichwa. Cha kwanza ni steps and timing. Ni jinsi time Timing yako, mahesabu yako ya mpira unavyokuja na timing yako ya kuruka. Lakini cha pili ni weight yako. Unawezaje kubalance uzito wako na uzito wa charging ya mpira ukiwa juu, yani uzito wa charging wa striker. Sababu striker naye anaruka na wewe, lakini unawezaje kufanya balance charging ya striker kuhakikisha kwamba unamnyima fursa striker, hawi kwenye position ya kugusa mpira, isipokuwa wewe tu ndo unakuwa kwenye position ya kugusa mpira. So it was like training. Mimi niseme mimi kimo kwangu sio siamini sana, japo now on modern football, wakati tunasoma sasa hivi kwenye modern football, ni moja ya vigezo ambavyo vinazingatiwa especially kwenye goalkeeping, central defenders and the striker. Hivyo vitu vimeelekeza sana kwenye vimo. Kwa nini vimeelekeza sana kwenye vimo? Vimeelekeza sana kwenye vimo kwa sababu wataalamu walikaa, wanasayansi walikaa chini wakafanya mahesabu kutoka mwaka 2000, let's say 19 mpaka mwaka 2022, statistics zinakwambia magoli mengi duniani yamefungwa kutokana na set pieces, mipira iliyokufa, lakini pia na corner stuff, mipira inayoingia eneo la 18 kwa kupita juu. Hiyo mipira imekuwa imeleta madhara sana, kwa sababu mipira ile inakuwa haina muhusika maalum, lakini mipira ile inaongeza kitu kwenye ufundishaji, kwa maana ukiwa kama una communication nzuri ya timu, ukiwa kuna mawasiliano mazuri baina ya defender na goalkeeping, kwa hiyo kuna mawasiliano mazuri baina ya defender na defender, kwa unaweza kaona hiyo inaweza ikawa sio problem kwenye timu yako, no matter hata kama una wachezaji ambao hawana vimo vizuri. Dickson ni mchezaji ambaye mimi kwangu naweza kumzungumzia vizuri kwa sababu ni mdogo wangu, ni kijana wangu. Niseme Dickson nimemfundisha kwenye timu ya under 20. Tunakwenda Uganda mwaka 2020, tunakwenda tuna 2021 tunachukua kombe Uganda, na nikiwa na under 20, tukiwa mimi na Zuberi Katwila kwenye benchi la ufundi, tunakwenda Uganda tunachukua ubingwa. Dickson ametoka ni uzao wa Serengeti Boy iliyokwenda kucheza AFCON pale Gabon. Dickson huyu amepita kwenye steps. Dickson pamoja na watu wakiwa wanamdharau kutokana na urefu, lakini nitakwambia Dickson is a complete defender. Aggressiveness, power, kujitoa, ukimwangalia determination aliyokuwa nayo, hakuna mwalimu anapata mashaka kwenye utendaji kazi wake. Kiukweli ni sawa, science inazungumza kwenye modern football, height yake ni 5.2. Yeah, tulimpima ana 5.2 something kama hivyo, mrefu kama mimi, lakini yeye kidogo inaweza kaa kidogo, lakini yeye yuko kidogo giant, just a little bit, yuko very much more aggressive. Ukimwona, mimi naona kivuli changu kwake, naona kivuli changu mimi kwake, lakini isipokuwa tu naweza kusema hatuwezi kufanana kwenye kila kitu, na hii inatokana kama nilivyokuambia na training.
Unaona?
Lakini sasa hivi tukisema tunajaribu kufanya build up ya kuanza kumtrain Dickson, it took times, na lakini naona siku hadi siku tunamwona ana improve. Dickson huyu amefunga goli la kichwa moja katika magoli ambayo kama amefunga mawili mwaka huu, kama sina kumbukumbu vizuri, basi moja ya goli alilofunga katika mechi za ligi amefunga goli moja la kichwa. So unaweza ukaangalia. So mimi niseme tu keep on training, na kama ataweza kutrain vizuri, mimi naamini kabisa kwamba kimo sio tatizo, isipokuwa tu ni aina ya training na timing ya wewe mchezaji mwenyewe, ni jinsi gani unaweza kujiweka katika position katika wakati sahihi na sehemu ambayo unajua kabisa timing ya mpira huu unaipigia tangu mpira unapoanza kusafiri. Mimi nilikuwa naanza kupiga mahesabu tangu mpira unapoanza kusafiri, kwa sababu mpira unapoanza kusafiri kuingia kwenye box ya 18 mimi nauona wakati unakuja, kwa sababu mpira unakuwa mbele yangu. So far nitajua huu mpira niende nipite mbele nifanye interception, nitapiga kichwa, au nirudi one step, au la nifanye shoulders pressing au shoulder to shoulder, niruke na huyu mtu sambamba mimi na yeye, niende nimtingishe juu, nimtoe kwenye eneo langu, ili ule mpira unapokuja nimtoe kwenye lile eneo, ahame kwenye eneo na mimi niende nikafanya heading kwenye mpira. So mpaka mimi niseme kimo sio tatizo sana, japo kwenye modern football inahitajika, lakini sio tatizo sana ukipata mchezaji ambaye ana trainiwa vizuri, ana timing nzuri, ninaamini hilo linakuwa sio tatizo sana.
Sawa. Mwalimu, kuelekea michezo hii ambayo inachezwa weekend, Simba Jumamosi, Yanga Jumapili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Una uzoefu na mpira wa miguu, hilo halina shaka, na umecheza pia mpira kwa mafanikio.
Kipindi kama hichi wachezaji kichwani wanatakiwa wawaze nini kuelekea kwenye michezo kama hii ambayo inakuwa na pressure kubwa kwa ajili ya mashabiki wanataka timu zao ziende hatua ya robo finali? Nini hasa huwa kinafanyika kwenye kipindi kama hichi, na ukiwa mchezaji uwaze nini kuhakikisha mechi inayokuja hivi karibuni kubwa yenye pressure unaweza kuimudu?
Cha kwanza kweli huwa pressure inakuwa kubwa, na especially sasa hivi inawezekana pressure imekuwa kubwa zaidi kuliko hata kipindi ambacho sisi tunacheza, sababu kuna mitandao ya kijamii, wachezaji wanatumia mitandao, wanaona kuna ushabiki mkubwa, kuna utani unaokwenda mpaka kufika sehemu kukidheana. Unaona kuna vitu vingi vimekuwa vimeongeza hivyo vyote vinaongeza, lakini kikubwa ni kwamba when you become a player, na kama unataka kuwa maturity enough, lazima uwe una professionalism attitude. Kwa maana haya mambo mengine ya nje ya uwanja unatakiwa uyaache kwa nje ya uwanja. Cha msingi wewe ni kufanya concentration. Concentration kwenye nini? Concentration kwenye kupunguza kufanya makosa uwanjani, kuhakikisha unafanya, kuna discipline of play. Watu wengi wanafikiri discipline ya uwanjani ni kutokupata kadi nyekundu. No. Sisi coaches utakuta kuna mchezaji tunampa nafasi, lakini mashabiki hawaridhiki. Mashabiki hawaridhiki na yule mchezaji kumpa nafasi. Lakini nitakwambia kwa nini yule mchezaji anapewa nafasi. Kwenye football tuna vipindi viwili, tuna with and tuna without. Tuna kipindi ambacho tuna mpira, tuna kipindi cha pili tunaita transition, kipindi ambacho tumepoteza mpira tunataka kunyang'anya mpira kurudisha kwenye miliki yetu, alafu kuna kipindi ambacho hatuna mpira. Umenielewa sijui? Sasa kuna mchezaji katika vipindi vyote vitatu anakupa faida kama coach. Unamuona. Maana yangu ni kwamba kuna mchezaji tukiwa tuna mpira unamuona ana open space, anatembea, anachezesha timu. Kuna mchezaji huyo huyo mchezaji tukiwa tu hatuna mpira, without, unamuona amerudi nyuma ya mpira, anafanya defensive, ananyang'anya, ana press, ananyang'anya mpira. Kwa hiyo anashiriki kwenye tendo la without, anashiriki kwenye tendo la with, anashiriki kwenye tendo la transmission. Wakati tunatafuta mpira ayumo, wakati hatuna mpira unamuona, wakati tuna mpira unamuona. Mchezaji huyu mimi kama mwalimu siwezi kumwacha, mwalimu yote duniani hawezi kumwacha kwa sababu anakupa faida kwenye wakati zote muhimu za mpira wa miguu. So far ninasema tu kitu kimoja kwamba wachezaji ni kipindi cha wao kuconcentrate kwenye mechi. Motivation is very good. Motivation zipo na naona Simba wanawekewa motivation ya pesa nyingi, Yanga wanawekewa motivation ya pesa nyingi, lakini motivation bila action haiwezi kuwa motivation. So cha kwanza ni lazima tutimize malengo. Malengo kwa maana mashindano haya yanahitaji uweredi wa hali ya juu na mahesabu ya kina. Kwanza, jukumu la kwanza ni kuingia uwanjani ni kwamba twendeni tukatimize malengo yetu. Sisi tulikuwa tunakubaliana, tulikuwa siku kama hizi, siku moja kabla tunahitaji tunakaa kikao cha wachezaji. Hatuhitaji kiongozi, hatuhitaji sijui meneja, hatuhitaji kocha.
Wenyewe.
Tunakaa wenyewe. Katika kile kikao tunafanya tunaita discussion yetu, yani za winning power PP meeting. Guys, let's see, tuambiane, tunachanana ukweli. Bana Pawasa unazingua ukabi. Pawasa unacheza sana faulo, unajua hao jamaa warefu wanakuja, punguza mafaulo yako, unatukost. Ukipewa kadi nyekundu utatukost timu. Kwa hiyo kile kikao kinakuwa cha manufaa kwa sababu ni kikao cha sisi. Tunaweza tukashikana mashati, tunaweza tukasemana mle mtu akatoka amenuna, lakini kiisha kile kikao kila mtu anaondoka anakwenda chumbani anatafakari.
Mwenyewe.
Machupa ameniambia, Boni unacheza rafu sana, punguza rafu. Boni unaenda unaingia totally. Sometime utakiwi kuvuma, utakiwi kwenda moja kwa moja, una time nenda funga break, angalia unajiuza. Lakini yule anakuwa as a second assistant coach. Tuna build up. Umeelewa? Ma striker, mnatuzingua, mnapata nafasi nyingi sana, amscore. Mbona wenzenu wanakuja wanatusumbua? Mbona nyie hamwasumbui? Mbona wanafanya hivi? Nitakwambia mfano, mechi moja ya Enyimba na Simba hapa na mechi ya ASEC Mimosas kwenye group stage mwaka 2003, tumeingia 2003 kwenye group stage hatua kama hii. Mechi ya kwanza tunapoteza na Enyimba goli 3-0 pale Aba, Nigeria. Mechi ya pili tunakuja hapa, tunakuja kucheza na ASEC Mimosas, tunapata ushindi wa goli 1. Mimi natoa cross, nafanya assist. Goli anafunga Emmanuel Gabriel. Tunamfunga ASEC Mimosas goli 1 hapa. Mechi ya tatu tunakwenda kucheza na Ismailia, tunafungwa 2-1 na Ismailia Kai pale Ismail Egypt. Mechi ya nne tunarudiana na Enyimba hapa. Tulifika sehemu kwenye kikao chetu tulisukumana.
Mimi na Machupa, mimi na Kaniki, tulifika sehemu mpaka tukataka kama kuzinguana mimi na Machupa. Usiambiwe wewe nani, tunamwambia bwana wewe kama vipi mnaona rais, njoo wewe basi. Nikamwambia basi poa, mimi nitakuonyesha. Njoo, nikamwambia nitakuonyesha. Na hiyo mechi mimi nimefunga goli la pili la ushindi.
Ukamuonyesha.
Nikamuonyesha. Kwa hiyo kwa maana gani kile kikao kilileta matunda, kilijenga, kwa maana ilifika sehemu tukasema basi poa, wewe huwezi kufunga poa, hamna noma, mimi nitakuonyesha. Nikatoka mpira, nikapiga double pass, nikafanya overlap, nikaikuta mpira kwenye nafasi, nikapiga kichwa, mpira ukaenda na ndio goli likatupa ushindi, tunawafunga Enyimba 2-1 hapa. Umeelewa? So akajifunza kutokana na kikao hicho cha kwetu cha wachezaji ambacho kilikuwa kikao cha kujenga, kwa maana ni free talk.
Akajifunza.
Yani kila mmoja anakuwa open. So vitu kama hivyo huwa vinafanyika kuweza kujengana wenyewe kwa kuhamasishana, kukumbushana ili kuweza kuwa salama zaidi. Kwa maana gani? Ya kutunza ile motivation ambayo tumepewa. Kwa sababu ile motivation haiwezi kuja kama tutaweza kupata matokeo. Hilo. Lakini kingine ni as a team, especially administration, viongozi kuweza kuwajenga, kuweza kutengeneza imani, kuweza kutengeneza uaminifu na kuondoa sintofahamu. Unajua kuna propaganda nyingi sana, especially mimi na I'm so disappointed, nasema hili kwa uchungu. Watanzania tumefika sehemu tunaingiza kwenye utani wetu, unakwenda unafika sehemu mpaka tunashindwa kutunza uzalendo wetu, tunapoteza mpaka uzalendo. Kuna hizi design ya watu wanatengeneza propaganda nje, watazungumza watu fulani, watazungumza timu fulani kwa kuweza kuidestroy mindset, kwa kuweza kuizodoa, kuweza kuwa point wachezaji individually, kitu ambacho kiukweli tunapofika kwenye swala kama hili la kitaifa, nilitegemea kuona mshikamano mkubwa wa kuweza kuwaombea Simba, wakaomba Yanga wafanikiwe, Yanga wakaomba Simba wafanikiwe. Halafu kwa nini? Kwa maana ya faida ya utaifa. Tuachilie mbali hizi sintofahamu zetu, tubaki nazo huku kwetu kwenye ligi, lakini tunapofika kwenye international match, kwenye swala la kitaifa, na ndio maana nitasema ukweli kabisa wa dhati, I'm so proud, niweze kusema nachukua shukrani, nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Mheshimiwa mama yetu Mama Samia kwa hii motivation ambayo ameielekeza. Ni hakika ni jambo la kupendeza. So ukiangalia kama mama ameweza kuliona hili swala akajitoa kama mama kwa uzalendo kama taifa, sisi ni nani tunashindwa kupeana support wa kuweza kuliweka mbele, kuipa kipaumbele taifa letu? So far mimi niamini tu kwamba tunatakiwa Tanzania tushikamane, tuungane pamoja, tuwote tuwe kitu kimoja, tuziombee timu zetu zote zifanye vizuri kwenye hatua hii, na tukiziingia kwenye hatua robo finali, basi atakayeweza kusonga mbele huko mbele iwe heri kwake, na atakayeweza kukwama basi pia iwe heri kwake, atakuwa amejifunza kutokana na kila. Lakini kwenye hatua hii ambapo tunaona chance iko wazi, mechi zote wanacheza hapa nyumbani na mechi zote zinachezwa nyumbani kwetu, na mechi hizi ndio zinawapa uhakika timu zote mbili za kuweza kusonga kuenda kwenye hatua ya robo finali. Mimi naamini kabisa kwamba shirikisho la mpira nchini lipo nyuma ya timu zote, na ninaamini dua zote zipo kwao, kwa maana kwanza linatuletea taifa kama taifa sifa nzuri, lakini pili linatupa nafasi tena ya kama taifa kuingiza timu nne mwakani. Lakini kikubwa zaidi niseme tu hili ni jambo la kitaifa, twende tukashangilie timu zetu kwa utaifa na uzalendo, tuweke mbele. Mimi naomba Mwenyezi Mungu iwe heri, na nina uhakika kabisa kiufundi sina mashaka na Yanga. Yanga they have the best quality players, wanayo kikosi kizuri, kikosi chao kimefika sehemu niseme kimeimarika. Simba wamekuwa na kikosi wa mwanzo walipoanza safari ya ligi, ukiangalia na mashindano wamekuwa wamesua, lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda unaona Simba inazidi kuimarika siku hadi siku, unaona team coordination inatengenezeka sasa, timu imeanza imeungana, unaona kabisa kwamba ina malengo ya kufikia. So mimi niseme tu wachezaji wenzangu, wachezaji wadogo zangu, cha kwanza la msingi, ujumbe wangu kwenu ni kutengeneza, kufikisha malengo. Hii mambo ya sijui boli itembee, sijui mpira biliani, sijui mpira kachumbari, sio muhimu sana, haina tija sana kwenye maisha yao.
Sio muhimu sana.
Hii inaweza ikawa ina faida kwa uwezo kuwaburudisha hawa hawa mashabiki leo wanaowaambia mcheze mpira biliani ndeni mkafungwa, hawawezi kuwashangilia tena, watawatukana hawa hawa mashabiki. Lakini mkaweza msicheze mpira biliani, ila mkatimiza malengo kwa kuweza kupata ushindi na kuqualify kwenye next stage, Hawa hawa washabiki leo walikuwa wanawazomea, wanawazodoa kwa maana hawajaona sijui mpira biliani, sijui hawajaona possession. Hawa wao bado watazidi kuwa na nyinyi kwenye mashindano kwa sababu bado mtaendelea kuwepo kwenye mashindano, lakini hawa kama mtafanya vibaya hamtaweza kuwaona, maybe wengine watagoma kuja tena uwanjani kutokana na matokeo kuwa mabaya. Kwa hiyo la msingi mimi nifikirie kwanza, kwanza tupambanie vilabu vyetu. Sisi tulikuwa tuna kauli mbiu moja wakati mimi nasajili Simba mwaka 2000, mwaka 2001 tuliwekewa kauli mbiu mimi nitaifanyia nini Simba? Yeah. So mimi wakati naingia Simba nilisema mimi nitaifanyia nini Simba? I want to be someone on this country. So what should I do? Nikasema hapana, ni mimi nitaifanyia nini Simba? Kama Simba kunifanyia mimi, kunipa tu nafasi ya kuwemo ndani ya kikosi cha Simba, Simba timu kubwa tayari imeshanipa nafasi. So far what next? Ni mimi nitaifanyia nini Simba? So far nikasema hakuna mtu yoyote kupita kwenda kufungwa goli la Simba.
Mwisho hapa.
Yani kama unapita basi huyo unakuja na barua ya serikali za mitaa, umeenda kuomba sijui ile nini nini, polisi wanaenda kuchukua ile wala uje, ndio unaweza kuelewa kidogo kwamba huko unaenda kumuona Kaseja au Mwameja, hapo unaweza nikana kuelewa, lakini umekuja tu kwamba unakuja unataka kupata maarufu, ah blaza, na vitu vile vinaweza vikatokea, aidha nibaki na wewe tuombe msaada ambulance, au basi wewe uende, mimi uniachie ule mpira mweupe nibaki nao. Hapo tutakuwa tumeelewana, lakini vinginevyo siko radhi kuona kana kwamba wewe unakwenda kuifanya mimi nisionekane nini kwenye Simba. Kwa hiyo nilijiwekea malengo, mimi nitaifanyia nini, na mimi niombe nitume message kwa wachezaji wa Simba kwamba ni wakati umefikia sasa wa wao kuifanyia kitu Simba.
Mwalimu, ni kushukuru sana kwa wakati wako. Kabla sijamaliza, naomba kuna kitu kidogo hapo niambie kwa ufupi sana. Unawatazama Simba na Yanga pasina shaka na kiukubwa kiundani kweli kweli. Kwa sasa yupi mwenye ubora zaidi kumzidi mwenzie, nikimaanisha kwa mlengo wa kuwa na kikosi chenye wachezaji wazuri, mchezaji mmoja mmoja?
Najua hakuna, sio wote nitakaowaridhisha, lakini truth the back kuwa truth. Baina ya Simba na Yanga individually, nikizungumza individually, almost they are the same, kwa sababu kila mmoja ana ubora wake, kila mchezaji ana ubora wake kwenye sehemu yake. Utazungumza defense, ukizungumza defensive ya Simba ukaenda ukaangalia quality ya defense ya Yanga, hawa wachezaji wa defense ya Yanga na Simba quality nitakwambia wanaweza kuwa they are equal, wanafanana, lakini wanatofautiana aidha kwenye baadhi ya vitu. Kuna mmoja yuko bora on footwork, kuna mmoja yuko bora on heading, kuna mmoja yuko bora on timing, kuna mmoja yuko bora on running, kuna mmoja yuko bora on tackling. So far when they are different, wanatofautiana kwenye baadhi ya vitu, hatuwezi kufanana, all they are not the same. Akija kwenye midfield stuff also unaweza kuangalia quality ya wachezaji wa Yanga, quality ya wachezaji ya Simba. Wapo wanaomzidi wa Simba, wanaowazidi wa Yanga, wa Yanga wanaozidi, so almost they are equal. Lakini ukizungumza majority generally as a team, generally baina ya Simba na Yanga as a general, ukiniambia kwamba una prefer, una predict which who is who the best quality or the best hiyo kikosi, ni dhahiri shahiri kwamba Yanga wamekuwa na kikosi kilicho kwenye ubora kwa these 2 years, na hii yote inatokana na kwa sababu Simba walikuwa bora for almost 3 years back. Simba wakafanya reshuffle kwa maana ya kuondoka kwa Miquissone, kuondoka kwa Chama na baadhi ya wachezaji wengine, lakini nitakwambia Simba wamekuwa wana mashindano mengi miaka ya nyuma consistently. So far huwezi kupata ule ubora after 4 years ukapata ile. Unaangalia vilabu vingi duniani leo vina struggle. Angalia Barcelona na struggle, angalia Liverpool wana struggle, angalia Manchester United tangu ameondoka Sir Alex Ferguson wana struggle. So hii ipo kwenye mpira, lakini huwa ina times of just matter of time so far, lakini during this time speaks honestly kwamba Simba na Yanga ukiniambia kwenye uimara Mimi siwezi kusema ubora, no, nasema kwenye uimara wa kikosi ni dhahiri shahiri kwamba Yanga imekuwa imeimarika zaidi kwenye sehemu ya on the pitch. Mimi niseme more than Simba na lakini hii ni kutokana kwamba Simba walifanya reshuffle after 4 years ya kucheza mashindano makubwa consistently. Umeona wakina Okwi wametoka, kina Miquissone wametoka so far. Naamini hili reshuffle inaweza ikawa inataka muda, it needs times kuweza kurudi kwenye ile standard yao walikuwa nayo zamani.
Mwalimu, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimejifunza vile ambavyo nilikuwa nataka kujifunza.
Asante sana, nashukuru.
Asante mwalimu.
Asante sana.
Naam, tumezungumza na mwalimu Boniface Pawasa ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya beach soccer na umemsikia hapo akikupa maoni yake kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea kunako michezo ya weekend hii inayokuja, Simba kunako ligi ya mabingwa, Young Africans kwenye kombe la shirikisho Afrika. Umemsikia mwalimu hapo alivyodadavua kiundani kuhusiana na uwezo wa wachezaji wetu kuruka kwenye kukuta mipira ya juu, na yeye amekwambia kipindi ambacho anacheza ilikuwa ni ubaki mpira apite mtu ama upite mpira yeye abaki na mtu. Wewe vingi umejifunza na kuenjoy. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Olive Trend nyuma ya kamera, picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Wakati mwingine tena mwana michezo, kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.